Kwanza haoni kwamba kuna sunna inaitwa sunnatu tarkia. Sasa katika kumjibu katika jambo hili hapa pana mambo mengi sana. Sisi nataanza na nukta hiyo kwanza. Sisi tunapokuwa tunawaambia ndugu zetu na pia tunapojihusia sisi mara kwa mara, na hili jambo mimi nalizungumza sana, kwamba tuwe na utaratibu wa kufanya buhuthi za kiilmu, tusitosheke na mukhtasarati tunazozipata kutoka kwa mashekhe, kutoka kwa walimu, au ulumu za ala unazozisoma. Mtu asoma sana nahwu, asoma sarf, asoma balagha, wasoma usulul fiqh, mustalahul hadith na ulumu nyingine katika ulumu ala. Zile ni ala, ni nyenzo wapewa za kwenda kutafutia elimu. Ni kama mtu aliyekupa jembe mathalan na panga. Jembe kazi yake ni kulimia. Sasa wapewa majembe mapya mapya na mapanga ya kukoa kabisa. Wewe wajisifu tu una mapanga, una majembe ya kukoa, lakini kulima ulimi, faida yake nini? Wapewa nyavu wewe za kuvulia samaki, lakini kuogelea kwenye pia hujui wala hujifunzi. Bahari hujui ikoje, una nyavu tu na manini sijui huko na zana za uvuvi, lakini huna lolote katika kuvua. Ni ala hizo, hazikufanyi kuwa wewe sasa ndio tayari ndio hodari. Kuna watu wanunua vitu vizuri vizuri katika ala. Mtu anaweza kuwa na mashine nzuri ya mazoezi, vifaa, gym ya kutosha kabisa, lakini hakuna mzembe kama yeye. Hana moja katika hafanyi, lakini ala anazo. Yani hii nataka kuleta sura kwamba mtu usitosheke na zile ulumu za ala unazosomeshwa. Umesoma tajwid vizuri kabisa, umesoma nahwu vizuri, umesoma kadha vizuri, lakini ile ni ala ya wewe sasa kuingia kwenye kusoma kwenye vitabu vya ilmu. Na usidanganywe bwana, huwezi ukasomeshwa elimu yote, kwamba shekhe akusomeshe mwanzo mpaka mwisho, akusomeshe Fathul Bari kutoka mwanzo mpaka mwisho aimalize. Akimaliza Fathul Bari akusomeshe Al-Minhaj sharh ya Muslim ibn Hajjaj yote mpaka mwisho. Akimaliza akusomeshe Tuhfatul Ahwadhi mathalan mwanzo mpaka mwisho. Akimaliza utasoma vitabu vingapi? Usome Siyaru A'lam Nubala mwanzo usomeshwe. Ni kwamba zile nyenzo ulizokuwa nazo baada ya kupewa mafatihu za ulum, kasomeshwa baadhi ya vitabu vya ilmu, tarjama zake kama wewe unataka tarjama na ufafanuzi wake na misingi katika lugha, lakini lazima upewe msingi katika masala ya kiutafiti. Sizungumzii kujisomea kitabu kimoja, vitabu viwili. Yanapokuja masala, namna ya kuweza kuyatafiti na kukusanya njia zake zile za ukusanyaji wa masail, kwa sababu kwanza ni masala ya takmish, alafu uje kufanya tahriri ya masail, tartibu ya masail, kufanya tanqih katika bahthi yako. Kuna masala ya kuangalia akwali, kuzipima hizi na zile, tarjihi katika hizo. Si kazi ndogo, sio wala sio kazi ya kitoto, lakini ina faida na ndio yenye manufaa. Na ndio maana hata kule maskuli natoa ufafanuzi kidogo hapo. Hata kule maskuli ukienda, wanafunzi wanaosoma elimu za mwanzo hasa katika miji yetu wanasoma kinadharia zaidi, na huyo anayesoma kinadharia hawezi kuwa mtaalamu kwa nadharia yake. Kafundishwa mahesabu magumu magumu, sawa, kafundishwa si vitu gani, biology huko, mambo mazito mazito. Lakini huyu kama hatafundishwa mambo ya kiutafiti na katika mambo ya tatbiki, sasa ndio kazi hii hapa. Zile hesabu ulizozisoma kule, ulizofanyia mtihani kwenye Mtihani wako wa form 6 ndio hizi hapa, zifanyie kazi. Kama hakufundishwa hivyo, haiwezi kumsaidia chochote kabisa. Maana ukizungumza kishule shule, pengine labda watu wanaweza kukuelewa, na pengine labda wewe ukabaki kuwa mwalimu tu wa kuwafundisha wenzako hizo hesabu ulizosomeshwa wewe, lakini huwezi kuitwa wewe ni mtafiti katika mambo. Lakini kile unapokuwa unaendelea katika kusoma na ukajijenga katika misingi hiyo, lakini ukienda na utaratibu ule ule wako wa O level na A level huko katika vyuo huko, bado utabaki vile vile mjinga na mpumbavu. Huwezi kuwa wewe ni mtu mtaalamu. Kazi yako ni kukremu vitu basi na kufanya mtihani na kufaulu, kuna lolote. Ni lazima utupe ile kalamu naskhi, uchukue kalamu takhrij kama wanavyosema, au kalamu albahth wa taftish. Sasa hili ndilo litakalokusaidia wewe. Hifadhi utakavyovihifadhi, visome utakavyovisoma, lakini itakapokuwa sasa unafika katika marhala ya masala kwamba sasa wataka kutafiti jambo, huna uwezo huo, ima kwa kuwa huna njia za kufanya hivyo, au ni mvivu na mvivu wa kutafakari na kuangalia masaili, au nyenzo huna, maarifa unayo pengine, lakini nyenzo huna, huna vitabu wala huna njia za kiutafiti, utaanguka katika shimo refu sana na wala hutaleta faida.